Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Barabara kabisa. Karibu mwanamichezo mwenzangu wa Volume Media TZ na kusogezea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, na ili uweze kupata hakikisha una subscribe. Kwa taarifa ambayo bado inaendelea kuzua gumzo mitandaoni ni kuhusiana na mchezaji wa zamani ambaye ni mshambuliaji kutoka klabu ya Young African ambayo sasa hivi anacheza klabu ya Pyramid ambaye anajulikana kwa jina la Fiston Mayele, baada ya kutoa tuhuma kwamba klabu hiyo imemrushia majini na kwamba sasa hivi kiwango chake akionekani. Sasa kutokana na mashambulizi hayo ya mashabiki, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kupita katika klabu hiyo ya Yanga ambaye ni BM3, namzungumzia Bernard Morrison, ameweza kutoa kauli yake kuhusiana na tuhuma hizo za Mayele mara baada ya kuweza kutweet katika ukurasa wake wa Instagram na kuwaonyesha njia tofauti au upendo tofauti kwa kusema kuwa ni bora uendelee kuwajali mashabiki, lakini pia ule upendo ambao wanaweza kukuonyesha kipindi chote ambacho wamekuwa wakifanya nao kazi katika kuhakikisha klabu pamoja na we mchezaji wanaendelea kupata mafanikio. Na hiki ni kitu ambacho Bernard Morrison ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuonyesha jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga, hususan kipindi mchezaji anapokuwa katika kiwango kizuri, lakini pia kuhakikisha mchezaji anapata kile ambacho anastahili anapokuwa uwanjani katika kushabikiwa vile inavyopaswa. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kimeweza kuibua wachezaji mbalimbali ambao pia waliweza kupita katika klabu hiyo ya Young African kuhusiana na kile ambacho kinahusishwa kama tuhuma za mchezaji wao mshambuliaji ambaye anaitwa Fiston Mayele. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Bernard Morrison ameweza kukionyesha kama utofauti wake na kuhakikisha kwamba mashabiki ni watu ambao wanaonyesha ushirikiano mkubwa pindi mchezaji anapokuwa uwanjani ili kuweza kulinda kiwango chake.